Siku hizi wanapendwa kwa sababu maalum za kidunia. Hana, yani mtu unajiuliza huyu ana nini? Si kiongozi, si nani, si vipi anapendwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mapenzi katika nyoyo za Waislamu wenzie, na ndio maana wakawa wenye kumpenda.
Mbona kubwira ati niyaza ambaza wewe uza gucumbari namwe oya ntubuze
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na salamu kiongozi wa umma na si mwingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake na Waislamu wema ambao waliofuata mwenendo wake ila mjini. Ndugu Waislamu, kama vile ambavyo tulivyoweza kuwapeni taarifa ya kuwa tutakuwa na ndugu zetu wageni kuja kuwatembelea Waislamu wa Rumonge. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu muweza kila kitu kwamba ile ahadi yetu imetimia. Ndugu yetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, juhudi ambayo ameifanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, akishirikiana pamoja na ndugu zake Waislamu kwenda katika sehemu mbalimbali kuzungukia maeneo tofauti ili kufikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu, karibuni sana Rumonge. Mjihisi kama mko nyumbani, mjihisi kama mko nyumbani Dar es Salaam, mjihisi kama mko Unguja, mjihisi kama mko Mombasa, mjihisi kama mko sehemu yote ambao wanaishi ndugu zenu Waislamu. Kwa hiyo inshallah muhadhara wa leo Sheikh atakuwa nasi hapa, tutazungumza baada ya muhadhara huu inshallah, ambao itakuwa ni kitimtimu, itakuwa ni uwanjani inshallah. Tulikuwa tumemwandalia baada ya asri ya siku ya leo azungumze na kina mama, lakini tukaona sio vizuri hapa tuweke muhadhara, na hapo jirani tu hapo school pana muhadhara mwingine. Kwa tumependelea kwamba ule muhadhara wa msikitini wala asiri ambao ilikuwa nafasi ya kina mama tujumuike pamoja na kina baba pamoja uwanjani, na tulimuomba kama dakika 30, anasema hapana, dakika 30 hazintoshi, dakika 30 hazintoshi, naomba saa nzima. Naam, ili mkanda wangu upate kujaa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kwa hilo hakuna wasiwasi, yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi sintokuwa na mengi sana ndugu Waislamu. Tutamkaribisha shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki Abdul Hamidi aje azungumze na ndugu zake Waislamu inshallah. Kwa hiyo Waislamu wanamsubiri kwa hamu kubwa. Kwa hiyo na baada ya kumaliza muhadhara wetu wa alasiri inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, naam, baada ya hapo ni kuwa kwamba baada ya kumaliza muhadhara wetu wa uwanjani ataelekea kwenda msikiti wa barabara ya tatu inshallah, ndio itakuwa magharibi walisha barabara ya tatu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunamuomba katibu inshallah ili aweze kusogea hapa kumkaribisha Sheikh. Katibu, karibu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، watukufu wa Islam, ndugu zetu katika imani, ama kwa hakika tunayo furaha kwanza kabisa kufika katika nchi hii ya Burundi, Pili, kufika katika maeneo haya ambayo jina lake nadhani Rumonge. Tatu, si kufika tu katika maeneo haya, bali kufika kwa Waislamu wenzetu ambao wametupokea kwa bashasha na mapenzi ya hali ya juu. Nne, sio hilo tu, bali kupata nafasi ya kuongea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili hatuna budi kwanza kabisa kupeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotutoa huko kwa salama na kutufikisha hapa kwa salama, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiturejesha aturejeshe kwa salama. Watukufu wa Islam, safari yetu imeanza mbali, Dar es Salaam, Kahama, Bujumbura, na Bujumbura tumefanya mihadhara kadha wa kadha, lakini mapenzi ya shekhe wangu hapa juzi tulikuwa naye alisema ikiwa mmeondoka hamjafika Rumonge basi hamkunitendea haki. Sallu ala nabi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia niliposikia kwamba mnakuja, ilikuwa Alhamis nirejee Rumonge, lakini nimekaa niwasikilize nyie, na kwa kuwa muhadhara wenu mmeufanya magharibi na kesho mna hutuba ya Jumaa, basi sitaondoka mimi, nitasali magharibi pale Bujumbura na nitasikiliza hutuba ya Jumaa Bujumbura, kuonyesha kwamba mimi niko pamoja na nyinyi na ninawasubiri nyie. Vipi mimi ninawakubali nyie, nakaa kwa ajili yenu, alafu nyie msifike Rumonge? Itakuwa hamkunitendea haki, ama sivyo Waislamu? Na mimi kama katibu, kama mtendaji mkuu, nilishauriana na mwenyekiti wangu Sheikh Nurdin Kishki kwamba hapa hapana budi, japokuwa kameraman alikuwa ananiambia bwana utakwenda mwenyewe huko. Nikamwambia mimi nitakwenda tu, hapana budi, hata kama nyinyi hamkwenda, lakini mimi nitakwenda kutokana na ratiba za mihadhara. Kwa hiyo hili sisi tunalifurahia, na wallahi wa billahi wa tallahi tunahisi kama tuko ndani, kama samaki aliyekuwa katika ndani ya maji. Yaani utakapomtoa ndani ya maji umeukata uhai wake. Tukiwa katika baiti min buyutillah, nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningalimuomba shekhe wangu nimsimamishe aje aongee na nyinyi Waislamu, na sisi wengine kama baadaye tutapata fursa ya kuongea katika maeneo mengine insha Allah tutafikisha mawili matatu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulipokuwa tuko Dar es Salaam na ndipo tunapoishi na ndipo tulipozaliwa, mara nyingi tulikuwa tunapata sifa njema za Waislamu wa Burundi.
Miongoni mwa sifa ambazo nilikuwa nikisikia mimi binafsi ni sifa tatu kuu. Sifa ya kwanza, asilimia kubwa Waislamu wa Burundi ni wapenzi wa sunna za Mtume Muhammad. Jambo la pili, wanapenda mno wageni na Waislamu wenzao, na ni wakarimu na wanapenda mawaidha. Popote pale utakaposimama kwa ajili ya kutoa neno la Allah na neno la Mtume Muhammad, basi watakukusanyikia kama nyuki inavyokusanyikia jumba lake. Nami Allah ni shahidi, nathibitisha hayo kwa masiku machache ambayo nimekaa hapa. Hivyo kipindi hichi cha adhuhuri katika msikiti huu, ningelipenda kuwafikishia anwani inayosema alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbaba Rasulillah, i'lamu ilman yaqinan annana la yaktamil imanuna illa an natahabba fillah. Lazima tufahamu ya kwamba imani yetu haiwezi kukamilika ikiwa hatukuwa wenye kupendana. Sharti ya kukamilika kwa imani basi ni kupendana Waislamu wao kwa wao. Hayo anayathibitisha Muhammad ibn Abdullah katika hadithi iliyo sahihi, anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Ufunguo wa pepo ni iman, al-imanu billah. Wala tu'minu hatta tahabbu, na imani yenu haitokamilika mpaka mupendane. Hamtoingia peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi niwaelekeze juu ya jambo ambalo mtakapokuwa tayari kulitenda huongeza mapenzi baina yenu. Afshu salama bainakum, kila mnapokutana peaneni salam, mkumbatiane kwa furaha. Tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa. Katika hadithi nyingine anasema kitendo cha kukutana na muumini mwenzako ukamchekea na kukunjua uso wako kwake yeye kabla ya hata kukaribiana, unapata thawabu sawa na yule aliyotoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ili tupendane tuwe wenye kutoleana salamu sana. Katika hadithi nyingine anathibitisha imani haitokamilika mpaka mapenzi yawepo baina yetu. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yoyote atakayejaliwa hayo matatu hakika ameonja ladha ya imani ndani ya nafsi yake. Hebu angalia akina nani wana utamu wa imani, wanaonja kila siku, kabla ya ulimi wanaonjea moyoni. Watu wa aina tatu, anasema Bwana Mtume akasema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza, uwe Mungu na mtume wake unawapenda zaidi kuliko kila kitu. Jambo la pili anasema wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa Allah, na akimpenda mtu asimpende kwa ajili ya maslaha dunyawiya, kwa ajili ya maslahi ya kidunia, ampende kwa ajili ya imani yake, kwa ajili ya mapenzi yake katika dini, kwa ajili ya jitihada zake katika dini, kwa ajili ya harakati zake katika dini. Ampende mtu kwa ajili ya sifa zinazoambatana na dini.
Na jambo la tatu akasema, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, na achukie kumkufuru Mola wake, kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kudumbukizwa ndani ya moto. Katika hadithi nyingine anasema, man ahabba lillah, atakayependa kitu au mtu kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na akamchukia mtu au kitu kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na akatoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, na akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, hakika huyu amekamilisha imani yake. Ndugu Waislamu, tukiangalia wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo yaliyowapelekea kuwa watukufu kuliko hata malaika, baada ya tauhidi yao, baada ya aqida, kumpokesha Allah kisawasawa, jambo la pili, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wamepigiwa mifano ndani ya Qur'ani namna gani wanafunzi waliotoka katika chuo cha Mtume Muhammad, namna gani walivyokuwa wakipendana. Inafika hatua kila mmoja humpenda nafsi ya ndugu yake kuliko hata nafsi yake. Ahlu al-Madina, masahaba wa Madina, al-Ansar, katika suratu Al-Hashri aya ya 9, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Na wale wanafunzi wa Bwana Mtume, wale wanaoishi katika mji wa Madina, al-Ansar, walioweka makazi katika mji wa Madina, waliowatangulia wenzao kwenda kuishi katika Madina na wakawatangulia wenzao kwa imani, sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilaihim, walikuwa wakipenda mno ndugu zao kuhamia kwao. Sote tunafahamu baada ya Mtume kupewa vikwazo vya hali ya juu katika mji wake wa Makka alipozaliwa, Allah akamwambia warujza fahjur, anza kuhama mji wa Makka, mji umekuwa mchafu kwa shirki, watu wa Makka wamekuwa wagumu kuliko majabali. Hama wewe na wanafunzi wako, nendeni mkahamie Madina, sio kwa muda, milele. Watu wa Madina hawakujisikia vibaya kwamba sasa itakuwaje, maelfu ya watu wanakuja kuhamia kwetu, sisi wenyewe ni dhufu alhal, itakuwaje jamani? Watakaa siku ngapi? 3, 7, mwezi mzima. Hakuwa na wasiwasi katika hilo. Allah mwenyewe ndo shahidi wa kwanza, anatuthibitishia mimi na wewe. Walifurahi mno waliposikia Bwana Mtume na kina Abubakar na kina Umar wanakuja kwao kuishi milele. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawakujisikia unyonge hata kidogo wala shaka katika nafsi zao kutokana na kile kidogo alichowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuthiruna ala anfusihim, wakawa wanawatukuza wenzao kuliko nafsi zao, wakawa wanawatanguliza wenzao kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, pamoja na umaskini mkubwa waliokuwa nao. Al-Hafidh Ibn Kathir amepokea kisa cha ajabu sana. Mmoja ya masiku alikaa msikitini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada salati al-isha dakhala rajulun gharib, alikuja mtu mgeni, yashtaki min al-ju', anamwambia Mtume, mimi ninasikia njaa. Mgeni mimi Ni Muislamu, sina ndugu, ndugu zangu ni Waislamu, sina wenyeji, wenyeji wangu ni Waislamu. Naomba Bwana Mtume leo unisitiri nipate sehemu ya kulala na sehemu ya kula. Mtume akamtuma sahaba mmoja aende nyumbani kwake kwa wake zake akaangalie kuna chakula. Jawabu linarudi, nyumba ya Mtume Muhammad iko tupu, hamna kitu kabisa. Nini atafanya Bwana Mtume? Akasema, man yastadhifu hadha al-lailata walahu aljanna, nani leo yuko tayari kunisitiri mimi? Akamchukua mgeni wangu huyu akamsitiri usiku wa leo, akampa malazi mazuri na chakula kizuri, mpaka kesho tukaangalia namna gani tutaweza kumenzi huyu mgeni. Kama rajul min al-ansar, mmoja katika masahaba wa Madina akasimama akasema, ana ya Rasulullah, mimi namchukua wewe Mtume Mwenyezi Mungu. Akamchukua mgeni wa Bwana Mtume, anaenda naye nyumbani kwake, anamwambia mke wake, hadha dhaifu rasulillahi fala tadakhirihi shay'a. Mke wangu, tumepata bakhti leo, mgeni mtukufu Muislamu mwenzetu, tena kapitia kwa kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Muhammad. Leo atalala kwetu na atakula kwetu. Tazama, usimfanyie ubakhili, huyu ndio anastahiki kula. Mke wake anasema, ma indana illa quta sabiya, mume wangu, chakula kilichopo ni kwa ajili ya watoto. Nilikuwa na kusubiri nikwambie mimi na wewe tufunge kamba tumboni tulale kwa njaa, watoto wetu waweze kula. Sasa tutoe chakula cha watoto? Tazama mapenzi yalipofikia. Akasema, bembeleza watoto wako mpaka walale na njaa, bora watoto wangu walale kwa njaa, lakini mgeni wangu hatolala kwa njaa. Angalia imani, angalia mapenzi juu ya Allah na mtume wake Muhammad. Watoto kama mnavyowajua, hata kama ana njaa, akipiga kelele, akiona ugali unasongwa, basi anapata tamaa, analala na njaa moja kwa moja. Wallahi, ndio familia ya ajabu katika ulimwengu huu waliokubali kuwalaza watoto wao kwa njaa ili mgeni wao apate kula. Watoto wamelala na njaa, chakula ni kidogo, mgeni ni mtu mzima, chakula kinaweza kumtosha? Haiwezekani. Vipi tutafanya? Mwanamume amemwambia mke wake, utakaposogeza chakula faatfi isiraj, zima taa ili mgeni asione udogo wa chakula, ili mgeni asione uchache wa chakula, uchache wa chakula. Ikawa hivyo ndugu Waislamu, taa ikazimwa, mgeni masha Allah akadhani, sisi kule Dar es Salaam tunasema msosi, lugha hii imefika hapa. Akadhani msosi masha Allah ni mkubwa mzuri, kumbe chakula kiji chakula cha watoto. Taa imezimwa, mgeni anakula peke yake, ni giza, haoni kama mwenyeji anakula naye. Alichokuwa anakifanya, anapeleka mkono wake kwenye sahani, mkono wake ugongane na mkono wa mgeni wake, ili mgeni adhani kwamba mwenyeji na yeye anakula naye. Vinginevyo mgeni hatokubali kula peke yake. Nani katika sisi ameweza kufikia imani kama hiyo? Baada ya chakula mgeni anapumzika. Kesho asubuhi yule bwana anakutana na bwana Mtume katika salatul fajri. Mtume alipomwona akacheka, akasema, laqad ajiba Allah wastaghraba Allah min fulanin wa fulanatin amma sanaa bilbariha. Asema, jamani, acheni huyu mume na mkewe jana mipango waliopanga katika nyumba yao ya kuwalaza watoto na njaa, Kuzima taa, wahka imewapanda ili mradi tu mgeni aweze kushiba. Kile kitendo walichokifanya, mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, huko mbingu ya saba alitabasamu kwa kitendo chenu. Allah anacheka, yani anawashangaa hawa waja wake namna walivyokuwa na imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala akitabasamu ni ishara ya kukuridhia wewe mja wake. Ndivyo wenzetu walivyofikia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawapandisha daraja. Kanu bashar walakinnahum laysu kakulli albashar, walikuwa wanadamu kama sisi, lakini hawakuwa wanadamu wa kawaida. In shi'ta faqul malaikatu rrahmani tamshi ala dhahri al-ardi. Ukipenda wakati mwingine useme kwamba pengine hawa ni malaika wa Allah wanaoishi katika ardhi hii. Katika hadithi walipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sab'atun yudhilluhum Allahu yawma al-qiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba peke yao ndio watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo jua itasogezwa karibia maili moja. Anasema mmoja wenu laiti au lau angeliamua kunyanyua mkono wake atagusa jua siku hiyo. Hivi sasa iko mbali na sisi takriban maili milioni 92 na pointi kadhaa, na inatuunguza, inasogezwa takriban maili moja tu. Watu wa aina saba peke yao ndio Allah atawachagua kuwapa kivuli maalum wasipate adhabu ya jua. Miongoni mwa watu hawa anasema warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, watu wawili waliyependana kwa ajili ya Allah, waliopendana kwa ajili ya Allah, na ikitokea kuachana wameachana kwa ajili ya Allah. Katika kitabu cha Riyadhus Salihin Al-Muhaqqaq, kitabu kilichopitiwa na mabingwa wa hadithi katika ulimwengu wa Kiislamu, kuna hadithi inasema kwamba kuna Muislamu zama hizo alikutana na Muislamu mwenzake njiani mipakani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud. Waislamu wanajuana kwa alama maalum. Sura ya Muislamu ukimwona hata kama hana sijda, maumbile yake ndo yalivyo, kinagundua ni Muislamu. Wakajuana kwa ajili ya Allah na wakapendana kwa ajili ya Allah. Siku moja tu wamekutana, kila mmoja akamwelekeza mwenzie anakaa wapi, kijiji cha ngapi. Baada ya miezi mitatu, mmoja akawa ana hamu ya kwenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafunga safari, takriban amekata vijiji kama saba kwa miguu. Haendi kufanya biashara, haendi kutafuta mchumba wala mke, anakwenda tu kwa ajili ya kwenda kile kijiji na kumuulizia fulani bin fulani ambaye amempenda kwa ajili ya Allah, kwani ni muumini mwenzake. Alipokuwa yuko njiani, vumbi kamtawala, akachafuka mwili mzima, anaendelea na safari. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, akamtumia malaika akaja katika umbile la mwanadamu, akamsimamisha, akamwambia yura minka atharu safar, inaonekana uchovu wa safari katika mwili wako. Min aina wa ila ain, umetoka wapi na unaenda wapi? Alipomtajia alipotoka, anapokwenda, akamwambia mbona mbali, unatafuta nini huko? Kuna biashara? Akasema hapana. Kuna nini? Anasema akhun fillah, kuna ndugu yangu niliyompenda kwa ajili ya Allah, siku nyingi sijamuona. Dunia kipindi hicho sio kama sasa, hukumuona, una mambo mengi, unachukua simu yako unapiga tu, vipi hali, siku huyo ya kwanza mnapeana namba za simu. Akamwambia wewe unamfuata mtu umemwona siku moja tu na ukagundua ni Muislamu na umempenda kwa ajili ya Allah, na hivi Taabu yote unapita katika mapori, unamtafuta mtu tu kwa ajili ya kumjulia hali. Akasema wallahi Allah anajua ni hilo tu na hakuna lingine. Akasema fa'lam anna alladhi ahbabtahu min ajlihi qad ahabbaka, yule ambaye ndiyo chanzo, ndiyo sababu ya kumpenda mja huyu, wewe umempenda kwa ajili ya nani? Umempenda kwa ajili ya Allah. Basi yule ambaye umempendea, ambaye ni Allah, anakupa bishara ya kwamba wewe tayari ameshakupenda. Mwishoni anamwekea wazi, anamwambia mimi sio binadamu, mimi ni malaika wa Allah, na Allah kanituma kwako nikupe bishara njema kwa kumpenda kwako Muislamu mwenzako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakupenda. Na katika hadithi iliyo sahihi, Allah akishakupenda anamuita Jibril alayhi salam, anamwambia inni uhibbu fulanan fa ahibbah, mimi ninampenda fulani bin fulani na wewe na nataka umpende. Jibril akishampenda anamwambia shuka hapo mbinguni, tangaza katika mbingu zote saba, malaika wote na wao wampende. Baada ya hapo Allah anasema sasa, anateremsha mapenzi katika nyoyo za Waislamu wenzie. Utamkuta mtu anapendwa wakati ukimwangalia hana zile sababu za kidunia. Maana watu siku hizi wanapendwa kwa sababu maalum za kidunia. Hana, yani mtu unajiuliza huyu ana nini? Si kiongozi, si nani, si vipi anapendwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mapenzi katika nyoyo za Waislamu wenzie, na ndio maana wakawa wenye kumpenda. Alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikaa Bwana Mtume siku moja katika darasa lake, kaja sahaba mmoja akasalimia, akaongozana katika safari yake. Pembeni kuna sahaba mwingine akamwambia, ya Rasulullah, inna hadha ar-rajul uhibbuhu fillah. Mtume, huyu sahaba huyu aliyekuja kutusalimia mimi sijamzoea tu, lakini wallahi ninampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba kampenda sahaba mwenzake, ila anamuogopa kumwambia eti hakumzoea. Wala Mtume alipoambiwa hivyo akasema, maadama umempenda kwa ajili ya Allah, umemshamjulisha hilo? Akasema la. Akasema nenda na ukamjulishe, kimbia mbio. Akatoka mbio akamsimamisha, sabana, wallahi mimi nimekupenda kwa ajili ya Allah, wewe una tabia njema, ukizungumza, ukitembea, ibada zako, utaratibu wako, nidhamu yako, mimi nimekupenda kwa ajili ya Allah. Sahaba yule akamwambia, ahabbaka alladhi ahbabtani min ajlihi, nami namuomba yule ambaye umenipenda kwa ajili yake na wewe akupende. Na ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Wangapi katika sisi, mimi nakubali wako Waislamu katika sisi anaweza kampenda Muislamu mwenzie kwa ajili ya Allah. Hapo mjini Bujumbura tulipo maeneo ya Uarabuni, nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Khalid ambaye ni tumetoka naye Dar es Salaam, ni mwenyeji kule na huku ni mwenyeji. Nilikuwa nikimfahamisha kuna baadhi ya vijana nimewaona tokea siku ya kwanza, nafsi yangu inaniambia wana nuru ya imani na ya Kiislamu. Nikamwambia nimewapenda sana hawa vijana, na nafsi yangu inaniambia nisiondoke pale mpaka niwaambie kwamba nimewapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tathmini inaonyesha leo ukimpenda mpuuzi katika dunia hii ni rahisi sana kumtafuta na kumwambia nakupenda kwa ajili ya Allah. Waimbaji, mtu atamtafuta na bahati mbaya siku atakutana naye kwenye supermarket au dukani au popote, anakwenda anampapatikia, we kiboko, nimekupenda sana, nataka nikualike nyumbani kwangu. Acha waimbaji, njoo mpaka kwa hawa wanao act michezo hii, tamthilia wanaita, wanapendwa vile vile kwa ajili ya upuzi wao. Njoo kwa wachezaji wa mpira jinsi wanavyopendwa zama hizi. Na mtu ana jezi kabisa, nyuma imeandikwa Beckham, Beckham ambaye anasema Mungu wako watatu, na kabla hajaingia uwanjani anasema wa kwanza, wa pili, wa tatu. Au hamuoni akifanyaga hivyo? Na wewe unasema unampenda, umempendea nini yule? Na Mtume anasema almar'u ma'a man ahabba, siku ya kiyama kila mtu atafufuliwa na yule aliyompenda.
Sikiliza hadithi ya Mtume sahihi kabisa. Baada ya Mtume kwenda kumtembelea mtumwa mmoja, alimkosa salatul asri. Mtumwa alikuwa anamilikiwa na bwana mmoja, tena mtu mweusi katika asilimia 99.9 ya weupe, mweusi naye yuko dhalili, anaonekana ni mweusi. Weupe wa zama hizo sio na dini, wanabagua. Pia ni mtumwa, udhalili mwingine. Anamwomba yule bwana wake, kwa kuwa ni Muislamu, anasema niko tayari kukutumikia kila kitu, lakini naomba uniruhusu sala zote za jamaa nizipate nyuma ya bwana Mtume Muhammad. Yule anayemiliki kwa kuwa ni Muislamu akakubali hilo. Basi kila adhana akisikia tunaomba acha kazi, kaswali. Siku hiyo salatul asri hakuonekana msikitini. Mtume alipotoa salamu akasema mbona fulani simuoni? Sisi sasa hivi acha sala moja, hata wiki nzima mtu atapotea msikitini na wala hujiulizi yuko wapi, mpaka utakapopata taarifa kuna turbali nyumba fulani, kuna msiba fulani kashakufa. Tutafika Waislamu? Mtume alipoambiwa yule bwana anaumwa, akasema hapana, baada ya swala hii alasiri siendi kokote na kwenda kumtembelea mgonjwa yule. Tazama alivyokuwa Mtume na heshima, tazama alivyokuwa hajui kubagua. Makuraishi walipiga kelele katika mji wa Makka, Muhammad Mquraish, kabila yake tukufu Bani Hashim, anakwenda kumzuru mtu mweusi tena mtumwa. Huyu kachanganyikiwa, huyu sio kiongozi, huyu anajidhalilisha mwenyewe. Qur'an inasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu bana mbele ya Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu. Abubakar na Umar wanamsindikiza bwana Mtume. Alipoingia tu yule mtumwa hakutegemea kama mtume angeingia mule ndani, ile furaha tu alianza kutoa machozi. Mtume asema usilie, amefia katika mapaja ya bwana Mtume. Fikiria bakhti waliopata hawa watu. Wakati yuko pale analia, Mtume akajua kwamba huyu yupo katika sakaratul maut, akawa anamkumbusha kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akalia sana yule mtumwa. Mtume anamwambia unalia nini? Ma yubkik? Anasema ewe Mtume, hapa duniani mimi nimeenjoy vya kutosha, macho haya yamepata nuru ya kutosha, kila siku nakuona, naswali na wewe, nikiwa na hamu nakuja kwako, mimi ninakufa, sijui nitapelekwa wapi na Mungu. Hata kama nitaenda peponi, wewe utakuwa daraja ya kwanza, first class, Alfirdaus al-a'la. Sisi tutakuwa mapepo chini chini, tutakuona tena peponi huko. Tazama, anafikiria paka peponi atamuona Mtume. Mtume akasema almar'u ma'a man ahabba, usiwe na wasiwasi, kila mmoja atafufuliwa na yule aliyompenda. Mapenzi katika Uislamu. Ndugu Waislamu, Uislamu ukiutazama kama ulivyo, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini popote pale duniani ni ndugu. Faaslihu baina akhawaykum, basi jengeni udugu uliopo baina yenu wala msiuvunje. Shetani na Iblis al-la'in katika zama hizi amefanikiwa kutenganisha baina ya nyoyo za Waislamu, katufarakanisha, katuweka mbali kabisa, kama Allah alivyosema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona utafikiri wako pamoja, nyoyo zao zipo tofauti. Mmoja katika wanafalsafa wa Kiislamu anasema Waislamu wa zama hizi tumekuwa kama kinyesi cha mbuzi. Akaambiwa usifananishe na Waislamu na kinyesi cha mbuzi. Akasema naam, kinyesi cha mbuzi kinapokuwa ndani ya tumbo la mbuzi kimeshikamana kama imepigwa gundi, ajisaidia yule mbuzi. Sasa si mnaona anavyokuwa kama mpira uliopigwa, inakwenda huku na huku na huku, haikamatani tena. Na sisi tunapokuwa msikitini tunaonekana tuko pamoja, tukishatoka kila mmoja na habari yake. Ndugu Waislamu, wenzetu waliopita Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia imani ya hali ya juu. Nitakupeni mfano ambao tokea dunia imeumbwa mpaka dunia itaondoka, wallahi hakuna mwanaume yoyote aliyezaliwa na baba na mama mwenye uwezo wa kufikia imani kama hiyo, mwenye uwezo wa kutenda tendo kama hilo, isipokuwa wale wale waliolelewa na Mtume Muhammad. Wallahi hatuwezi kuwafikia. Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi Kuna sahaba anaitwa Saad ibn Rabi', miongoni mwa wale wanaoishi Madina. Walipopata taarifa Bwana Mtume amekuwa mkimbizi, amekimbia familia yake. Abubakar alikuwa bilionea, Uthman ibn Affan achana naye, ngamia 1000 iliyobeba mzigo vyakula, samli, ngano, asali ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani anaweza? Sawa na skeni ya 1000, kila skeni ya moja imebeba tani 10, 15 vyakula. Wewe unasema sizitaki kwa kuwa kuna ukame katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab, nasema leo siuzi vyakula vyote nagawa kwa Waislamu. Wameacha mali zao wanakwenda Madina. Mkimbizi, unajua tena mkimbizi huwezi kujiandaa, hujui wakati gani utafukuzwa katika nchi yako. Watu wa Madina walifanya kikao, jamani, tukubaliane kwamba kila familia ichukue familia moja. Saad ibn Rabi' alimchukua Abdurrahman ibn Auf. Walipofika tukasema, Abdurrahman ibn Auf, utakaa kwangu maishani kuanzia hivi leo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapotoa hukumu yake au kifo kikatutembelea. Akamchukua. Mtume amefikia katika nyumba ya Abu Ayyub, kama tunavyofahamu, ngamia ameongoza, wanamgombania. Mtume namchukua mimi, namchukua, akasema hapana, acheni, da'uha fa innaha ma'mura, ngamia achwe pale atakapoishia ndipo nyumba yangu nijengewe. Hakika ngamia huyu haende kwa kichwa chake, anaongozwa na Allah. Akafikia karibu na nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Sasa Abdurrahman ibn Auf akachukuliwa na Saad ibn Rabi'. Alipofika naye nyumbani, wakajuliana hali, poleni kwa matatizo na hongereni kwa kukimbia na imani zenu. Akamwambia, sikiliza ndugu yangu, lia darani, mimi nina nyumba mbili hapa Madina. Sikiliza vizuri, fakhtar minhuma ma shi'ta, tutatoka hapa kwenda kuzitazama nyumba utakayoipenda, mimi na kuandikisha jina lako, ichukue wewe. Tunaweza mimi na wewe? Inawezekana wako watu wenye imani kama hiyo, ana nyumba mbili tatu, akasema inatoa kwa ajili ya Allah. Watu wanatoa viwanja vyao na wanajenga msikiti kwa ajili ya Allah. Naamini wapo watu kama hawa, lakini sasa kuna lingine ambalo hawezi yeyote katika sisi. Lia zaujatani, nina wake wawili bwana. Mnaona wewe Madina, Maka umemwacha mkeo, hapa utakaa miezi mingapi bila ya mke? Mimi na wake wawili, nitawaita sasa hivi, chagua atakayekuvutia na mpa talaka, baada ya eda chukua wewe. Tunaweza? Tunaweza Waislamu? Mke, imani sio imani, mapenzi sio mapenzi. Allahu akbar! Dunia inatakiwa isikie kitu kama hicho. Tunasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Kitu cha kwanza kabisa alichopewa mwanadamu kukipenda kuliko vyote ni wanawake. Walbanin, watoto, walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayl almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Baadaye Allah akasema na mali, mashamba, mimea, manini, lakini mwanamke anashika nafasi ya kwanza. Mwanamke anampelekea mtu mpaka mamake mzazi anatengana naye, baba na mama mtu basi, mke anamwambia chagua mimi au mama yako. Akifikiria asema huyu mama ataenda kwa mwanae fulani, mimi mke wangu wewe na mimi tutaishi milele. Lakini anasema chagua unayemtaka, sio kwamba bi mdogo nitamwacha nakupa wewe, anampa mwenzie yule ambaye kamchoka choka, au nakupa bi mkubwa. Na kuitia wote wawili, chagua unampenda nani. Shehe wangu asema pagumu, katibu wangu ana wawili huyu, yeye mwenyewe anasema pagumu. Na mimi nasema kweli, yupo dunia hii mtu ambaye anaweza akamwacha mkewe kwa ajili ya Muislamu mwenzie, kwamba mnamwacha uje umuoe? Yupo. Acha mke leo kujitolea mwanao, kumwambia bwana njoo wewe imamu wa msikiti, wallahi nimekupenda kwa sauti yako ya Qur'ani, niliposikia hujaoa nimesikitika, nakupa mwanangu pakuishi pakula juu yangu, endelea kufanya kazi ya Mungu. Hiyo peke yake ngumu za maizi. Wewe acha mke tu, mtoto kazi kumpa mtu.
Kwa nini wasisifiwe hawa? Kwa nini wasibesheriwe pepo hawa? Wanaishi katika dunia wanafahamu ni watu wa peponi. Mimi na wewe hatuna hakika kama amali tunazozitenda kama zitatupeleka peponi, lakini tumejihukumia ndani ya nafsi kwamba sisi tunaenda peponi. Japo hatusemi kwa mdomo, lakini moyoni, ibada zote hizi hata nikikosa kosa lile banda la uani la pepo nitalipata tu. Tunajipa moyo, ndivyo tulivyo. Hawa ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika suratul Fath Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye. Angalia Allah anavyowasifu sifa zao. Ashiddau ala al-kuffari, wagumu kwa makafiri, hawana mapenzi kabisa na makafiri. Ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana. Waislamu wa zama hizi, tathmini inaonyesha aya tumeipindua, tunawapenda sana wasiokuwa Waislamu kuliko sisi wenyewe. Na ndio maana tunaswali msikiti mmoja, mtu na mtu pengine hawapendani. Sasa amehadithia al-Imamu Ibn Kathir katika kitabu chake, anasema ya kwamba, na insha Allah pengine itakuwa hii ndio tutahitimishia, kwa sababu tupo leo kutwa nzima na tutalala hapa biidhnillah, na tutaendelea kuwa wenye kufikisha ujumbe wa Allah, na Allah tuwafikishe katika hilo. Nakupeni mfano wa mwisho tu unaoonyesha kwamba Waislamu ili tuwe na imani na sisi tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfuata mtu akamwambia, ya Rasulullah, wallahi hichi kitambaa ulichokivaa mimi nimekipenda sana. Aliletewa kutoka Yemen, Hadhramaut. Mtume akasema, nini umekipenda hichi? Akasema naam. Akasema basi nisubiri. Wallahi kaenda ndani kakivua na kampa. Hikma hiyo, amekipenda manake ametumia hikma mtu mzima, si ndio eh? Sasa wewe siku hizo mtu atakwambia bwana, ungenipatia hichi bwana. Kinauzwa dukani, kakinunue tu bwana. Shilingi 5,000 tu, sio nyingi. Sawa? Lakini hujui ukimpa yule malipo utakayopata mbele Allah subhanahu wa ta'ala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. Innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Muislam kwa Muislamu wanavyotakiwa kuishi ni kama jengo moja. Ni hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Kisha Mtume akasema wanatakiwa hivi, akaingiza baina ya vidole vyake akasema hivi wawe. Na katika hadithi nyingine akasema innama mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini wa kweli katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao ni kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sailu aljismi bisahri walhumma. Mwili kama kiungo kimoja kitauma, mwili mzima unakosa raha, unakosa furaha, unakosa hadi usingizi. Na ndivyo inavyotakiwa. Ukisikia fulani anaumwa kensa au fulani anaumwa mwezi sasa amelazwa hospitali, hutakiwi kuwa na furaha tena, lazima unyongee muumini mwenzako aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, yumo katika matatizo makubwa. Sisi tunakula tunashiba, na Waislamu duniani wanauawa Palestina, wapi wapi wapi. Tena siku ya Idi mtu anakula halwa bila wasiwasi na kinapita mpaka hapo, na kuna watu hata Idi al-Adha hawaijui, wapo kwenye vita tu muda wote. Sasa Waislamu, nakamilisha kwa kisa cha Ikrima na ndugu yake. Katika tafsiri ya Ibn Kathiri mjaladi wa 4 habari hizi zimekuja. Ikrima anasema katika vita vya Yarmouk, ndugu yangu baba mmoja mama mmoja alishiriki katika vita vya Yarmouk. Baada ya vita kuisha, watu wanarudi, sikumwona yeye akirudi, nikasema ima amekufa au ima amejeruhiwa. Anasema mbio haraka nikaenda katika viwanja vya vita, nikawa natafuta wale waliokufa, nikamkuta hayupo.
Nikaenda upande wa wale waliojeruhiwa, nikamkuta ndugu yangu na waumini 9 wamelazwa pamoja, kila mmoja anaugulia na kila mmoja amejeruhiwa vibaya mno. Nikamwambia, ndugu yangu, usisikitike, ukifa katika hali hii wewe ni shahid, hukoshwi, huswaliwi, unazikwa hivi hivi, unaenda peponi bila ya hisabu. Hongera ndugu yangu kwa kupata chansi kama hii. Lakini hata hivyo nikupe nini? Kitu gani unahitaji katika kipindi kigumu kama hichi cha sakarati almaut? Akasema alma, naomba maji, nasikia kiu. Akasema nikaenda haraka nikabeba birika la maji nikamletea. Cha ajabu, yeye ndio alioniagiza maji, yeye ndio anasikia kiu, damu inamtoka, amejeruhiwa, anajisikia vibaya. Nilipofika na jagi la maji akasema la, siwezi kuthubutu kunywa haya maji, nenda kwa huyu wa pili, kaumia kuliko mimi. Mpaka kwenye kifo, mpaka kwenye kipindi kigumu, yuko tayari atibiwe ndugu yake, yeye subiri kwanza. Anasema nilipomfuata wa pili naye akakataa, akasema nasikia kiu, lakini watatu anahitaji maji kuliko sisi. Akasema nimeenda kwa watatu, akamrusha kwa wanne, anamwambia nenda kwa wanne, yuko zaidi kuliko sisi. Anasema umenizungusha mpaka nimefika kwa mwisho. Wa mwisho tena kanirejesha kwa ndugu yangu wa kwanza Ikrima. Akasema rudi kwa Ikrima, ndo kaumia sana kuliko sisi. Angalia birika ya maji inakwenda. Mimi na wewe kwanza haya maji yenyewe kwanza tungeamua kwa kugombania ile. Anasema nilipofika, falamma jitu ila akhi fawajadtuhu qad mat wathani qad mat wathalith qad mat. Nilipokuja kwa ndugu yangu sasa roho ameshakata, wa pili roho ameshakata, watatu, wanne, na wallahi hakuna aliyekunywa maji. Kila mmoja anamsakizia mwenzake, mpe yule kwanza, mpe yule kwanza. Mapenzi ya masahaba yamefikia hatua kama hayo. Allah subhanahu wa ta'ala sisi atujalie kuwa wenye imani na wenye kupendana kwa ajili yake kama wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma ij'alna ikhwanan mutahabbina fika. Allahumma ij'alna fil firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.
Hapa inshallah tutakuwepo katika kiwanja kama alivyosema Imam, na magharib tutakuwepo katika msikiti mwingine ule mkubwa. Kwa hiyo tuwe kwa wingi na tuambizane, na inshallah na mimi ninasema kama alivyosema masahaba, uhibbukum fillah, wallahi tunawapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum.